Fatma Kimwaga ni mwanasheria, anafanya kazi na ofisi ya Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kwa ofisi ya Mwanza. Leo hii tuna semina ambayo inahusu kuwajengea uwezo vijana na kina mama ambao wanatamani kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi. Mradi huu uko kwa majimbo manne ya Kwimba, Sumve, Magu na Misungwi. Katika mradi huu, dhumuni na lengo kubwa la mradi huu ni kuwawezesha kina mama na vijana kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi kwa mwaka 2019 na 2020. Sisi kama Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA, dhumuni letu kubwa kwenye mradi huu ni kuhamasisha vijana kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi, kujitokeza kupiga kura, kujitokeza kujiunga na vyama vya siasa. Ili uweze kuwa mgombea kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi, lazima uwe umejisajili kwenye chama cha siasa ambacho kimesajiliwa na tume ya uchaguzi. Tunategemea kwa mwaka 2019 na 2020 kwamba tutakuwa tumewajengea uwezo vijana, tutakuwa tumewajengea uwezo kina mama hawa ili waweze kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi, kuwa wabunge, kuwa madiwani, kuwa wenye viti wa vitongoji, kuwa wenye viti wa mtaa, ili waweze kusukuma gurudumu hili la taifa. Tuliamua tuwachague haya majimbo haya manne ya uchaguzi kwa sababu vijana na kina mama kwenye majimbo haya nafasi zao zilikuwa ni chache sana. Nafasi zao za ushiriki kwenye vyama vya siasa, nafasi zao za ushiriki kwenye ngazi za maamuzi zilikuwa ni hafifu mno. Ukiangalia nafasi za udiwani, nafasi za ubunge, vijana wengi walikuwa hawajahamasishwa au hawahamasiki kujitokeza kushiriki nafasi mbalimbali za uchaguzi. Hata kina mama pia. Wamama wengi walikuwa kwenye masuala ya kuteuliwa tu kwenye viti maalum, lakini kugombania jimbo kama jimbo, kata kama kata, kitongoji kama kitongoji, kwenye nafasi za mbalimbali za uchaguzi walikuwa ni wachache sana. Kwa tukaona tupeleke nguvu sana kwenye haya majimbo ili kina mama na vijana waweze kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi, wapige kura, vile vile wajitokeze kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi. Rai yangu ni kwamba kwa mwaka 2019 2020 vijana wajitokeze, washiriki ngazi mbalimbali za maamuzi, kina mama wajitokeze, wagombanie nafasi mbalimbali za maamuzi kuanzia serikali ya vijiji, serikali za mitaa, ngazi za udiwani, ngazi za ubunge, na ikiwezekana hata tukipata rais mama pia tutashukuru.
Naitwa Christina Nzungu, natokea jimbo la Sumve. Mafunzo haya kwa ajili ya kunijengea uwezo kwa ajili ya kipindi kijacho ambacho mimi mwenyewe natamani kugombea, natamani niwe mwenyekiti wa kitongoji 2019, 2020 natamani nipande jukwaani kuomba udiwani. Mafunzo haya kwanza nilifurahi baada ya kupata mwaliko, nikafurahi ili niweze kuja kujifunza na kujengewa uwezo kwamba ni nini nifanye baada ya kutoka hapa. Na kweli haya mafunzo jinsi nilivyoweza kuyaelewa, wamenielewesha vizuri, wamenijengea uwezo. Sitakuwa na wasiwasi popote pale nitakapoenda kusimama. Kwanza nimeshajiamini kwamba naweza.
Kwa jina ninaitwa Rugoma Kuyeka, natokea kata ya Fukalo, kijiji cha Sanga. Kwa mafunzo haya na semina hii imenipa mwongozo mzuri ambao unaniweza kwenda kufanya perform ambavyo nitengeneze vitu vya kwenda kadri jinsi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi 2020. Lengo langu ni kinyang'anyiro kwenye kiti cha udiwani. Kwa hiyo mafunzo kama haya yamenipa uwezo wa kwenda kuongea vizuri na wananchi, kuzungumza vizuri na wapiga kura na kwa sasa nimeshapata mwongozo ambao unaweza ukanipelekea nikaipata ile nafasi ambayo ni plani kuipata mbele ya safari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.